Well, miongoni mwa stori ambazo bado zinazidi kuzungumzwa ama kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Zari pamoja na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan kutua Bongo kwa siku ya jana, na hii ni mara tu baada ya video nyingi sana na picha kusambaa zikionyesha wakiwa wameripoti ama wamewasili pale airport na baadaye kuelekea nyumbani, lakini pia walipokelewa na Mama Dangote, Uncle Shamte pamoja na mabodyguard wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz mwenyewe aliwasubiri nyumbani, na katika posti za usiku tulimwona Diamond akiwa anacheza na watoto wake na ishu nyingine kama hizo, kwa sababu maswali yalikuwa ni mengi sana. Watu wanajiuliza mbona Diamond hajaenda kuwapokea? Je, ana ishu gani? Kwa sababu hata Tiffah pia hakuwa katika hali ya kawaida baada ya kukosa kumuona baba yake pale airport, kinyume na vile ambavyo alitarajia. Sasa nami niko hapa kukujuza mawili matatu matukio ambayo bado yanaendelea kutokea State House, kwa sababu najua hii ni miongoni mwa issue ambayo unaifuatilia sana ama unapenda kujua kwamba sawa, Zarina Hassan amekuja kwa ajili ya issue zake, kwa sababu leo ana tukio pale Zanaki Secondary School kwa ajili ya charity ya kugawa zile soft care sanitary pads na issue nyingine kama hizo. Sasa baada ya jana tu kuenda pale kwa Diamond Platnumz, watu wakawa wanajiuliza kwamba umepeleka watoto au umejipeleka na wewe? Kama umepeleka watoto si ungeenda zako kukaa zako hoteli? Bana, kama Tanasha alivyodai kusema kwamba kipindi kile yeye alivyokuja ni mtoto wake tu ndo alimwacha kwa babake akawa anaenda kulala hoteli, ila kila siku alikuwa anahakikisha lazima aende akamuone mtoto wake ameamkaje na issue nyingine kama hizo, kwa sababu bado ni mtoto mdogo. Sasa kwa Zarina Hassan kuna kitu ambacho kimeonekana kimeshangaza watu wengi sana baada ya Zarina kuonekana yuko chumbani kwa Diamond Platnumz. Jamani, watu wana zoom. Sasa watu wanajiuliza kwamba yeye huko ndani ameenda kufanya nini? Sijajua watu wanakifahamu chumba cha Diamond Platnumz kiasi hiki jamani, ama ni kitu gani ambacho kinaashiria watu waamini kwamba huenda hapa Zarina Hassan yupo chumbani. Video ambayo inaashiria hiyo ni video ambayo yeye mwenyewe ameiachia kupitia Insta story yake. Ilikuwa ni usiku wa jana mara tu baada ya kuwasili nyumbani kwa Diamond Platnumz. Aliingia kule ndani ambapo ni chumbani kama inavyosemekana na kujirekodi video, na alikuwa kwenye kioo, unaona kwenye kioo fulani hivi kikubwa. Alikuwa anajirekodi video akizungumza kwa habari ya event ya leo. Alituambia kwamba tayari yuko Tanzania na leo atakuwa pale Zanaki Secondary School kwa ajili ya kufanya charity kwa wale wasichana, kwa sababu Zanaki tunafahamu ni shule ya wasichana tu. Kwa hiyo atakuwa pale na issue nyingine kama hizo kuanzia saa 4 asubuhi. Kwa hiyo naamini mpaka sasa hivi bado kuna issue ambazo zinaendelea kuhusiana na hii issue ambayo ameijia nayo Zari. Sasa maswali mengi ni baada ya kumuona Zari akiwa kwenye iko kioo na watu ambao wanafuatilia zaidi. Kuna watu ambao yani ramani yote ya nyumba ya Diamond Platnumz iko kichwani, kwamba hata ukiwa jikoni unajua kabisa hapa hili ni jiko la Diamond, sebule unajua kabisa hapa ni sebuleni kwa Diamond, dining wanajua, chooni hadi chumbani. Sasa ndo kitu ambacho kimetokea baada ya Zarina Hassan kuposti hii video akionekana yuko hapo kwenye iko chumba, lakini yupo kwenye iko kioo kikubwa. Kuna peji nyingine ambazo zimecompare ama zimeposti hivi vitu, watu wanasema jamani, Zari tayari ameshaingia chumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini kuna mwingine akagusia akasema anakumbuka Tanasha alikuwa kwenye hiko hiko kioo alivyokuwa anasema kwa habari ya kwamba na ataolewa. Unaona kwamba kipindi kile ambacho Tanasha Donna alivyokuwa kwenye mahusiano na Diamond, naye mara kwa mara alikuwa anaonekana kwenye hiko kioo akizungumza, akijirekodi, akisema kwamba ataolewa na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo wamekuja tena kumuona Zari hapa. Kwa hiyo yani ile ni picha nipite, kwa maana kwamba ni watu ambao wanapokezana tu. Unafahamu hii ni issue ya kioo, lakini kuna ile issue ya kitanda. Kipindi kile watu walikuwa wanakijua hadi kitanda cha Diamond Platnumz the way kilivyo, kwamba mwanamke yeyote akipiga picha pale basi watu wanajua yeye Diamond jamani leo yupo na mwanamke fulani, mbona kitanda ni kile kile alikuwa anaonekana nacho Zari, baadaye tukamwona nacho Tanasha, baadaye Diamond alipokuwa na date na nani, sijui ni official yule, sijui ni nani, sijui ni nani, kitu kama hiko. Naye pia alikuwa anaonekana kwenye hiko kitanda. Stories zilikuwa ni nyingi, ni nyingi sana, kwa maana ya kwamba watu kuna vitu ambavyo wanavijua kule nyumbani ama ndani kwa Diamond Platnumz, ambapo vikionekana tu basi lazima mjadala utaanza. Kwa wewe hapo ambaye umeona hii video unahisi ni kweli hapa yuko chumbani, na je kama alienda huko alienda kufanya nini?
Hi, it's your girl Zari, aka the Boss Lady, and I'm in Tanzania.
Japokuwa ni hali ya kawaida tu, kwa sababu hata ile ambayo ilipita tuliwaona watoto mara nyingi sana walikuwa na baba yao chumbani.
Tomorrow, me and my soft care team will be at Zanaki Secondary School beginning at
Unaona Zarina Hassan hakuwa mbali nao. Alikuwa pamoja nao.
Na hapa naonekana kabisa ni yupo chumbani na katika hali ya utulivu, akaona bora basi awataarifu ndugu zake kwamba ameshafika Tanzania na atakuwepo maeneo ya Zanaki. Unaona, kwa sababu hata kabla ya hili alituhabarisha kwamba tarehe 2 mwezi wa 6 atakuwa na event pale, na alisema kwamba Tanzania see you soon, na hatimaye amekuja.
Hi, it's Zari, aka the Boss Lady, and I'm in Tanzania.
Kwa hiyo akaona labda mazingira sahihi ya kuinform vipenzi vyake ni hii hapa, kwamba yani akaona hapa ndo naweza nikakaa sehemu ya utulivu na kurekodi hii video, ila watu ndo vile wametafsiri vingine kwamba oh, alilala hapa alifanya nini na issue nyingine kama hizo.
Tomorrow, me and my Soft Care team will be at Zanaki Secondary School beginning at 10 a.m.
Najua mengi yataendelea kuzungumzwa kwa sababu watu wengi sana wanafuatilia haya mambo na wengi sana wanamfuatilia Zari kwamba okay, umeenda kwa Diamond Platnumz utafanya issue gani? Sababu kipindi kile tulimuona zaidi akidili na hii familia kupika na kupakua, na toka anasema du, mpishi ameingia ndani.
Hi, it's Zari, aka the Boss Lady, and I'm in Tanzania.
Kila siku alikuwa anaingia kuhakikisha kwamba watu wanakula vitu vizuri, na wanamjua kabisa Zari ni mtu ambaye anachakalika kwa habari ya mapishi na ishu nyingine kama hizo.
Tomorrow, me and my Soft Care team will be at Zanaki Secondary School beginning at 10 a.m.
Hata Esma pia alikuwa hivyo, yani kwamba Zari ameingia nini, watu watakula nini kuliko yule. Kuna fumbo fulani hivi aliliandika kuhusiana na Tanasha kwamba kuliko yule ambaye alikuwa anampikia vichipsi chips, sijui anamnunulia vichipsi na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo tutaona mengi sana, lakini right now ngoja ni kuache na hiyo. Unahisi Zarina Hassan aliingia chumbani kwa Diamond Platnumz kufanya nini? Kwa sababu wale wajuaji wanasema hiko kioo kipo chumbani kwa Diamond Platnumz, kwa sababu hata kipindi kile Tanasha yupo kwenye hiyo nyumba alikuwa anaonekana mara kwa mara akiwa hapo, naye pia akijirekodi au akifanya mambo yake.
Hi, it's Zari, aka the Boss Lady, and I'm in Tanzania. Tomorrow, me and my Soft Care team will be at Zanaki Secondary School beginning at 10 a.m.
Kwa hiyo bila shaka kabisa hapo ni chumbani kwa Big Daddy ama kwake Diamond Platnumz. Wewe unahisi alienda kufanya nini? Kwamba alistay all night humo ndani ama ni vile ambavyo tunajua, kwa maana ya kwamba alikuwa anatafuta sehemu ya utulivu ili kuweza kurekodi video ambayo itawainform watu kuhusiana na tukio ambalo anatarajia kulifanya, kwa sababu tunajua Da amekuja kwa ajili ya issue zake za biashara zake, kazi zake na kampuni ambazo anazibrand na issue nyingine kama hizo.
Hi, it's Zari, aka the Boss Lady, and I'm in Tanzania. Tomorrow, me and my Soft Care team will be at Zanaki Secondary School beginning at 10 a.m.
Kwa labda alikuwa anatafuta tu sehemu tulivu aweze kufanya hiko, kwa sababu watoto walikuwepo muda ule, na unafahamu watoto wakiwepo sehemu yoyote lazima kutakuwa na makelele, kutakuwa mna utulivu, ukizingatia wamekuja nyumbani kwa baba yao, ndugu zao wengi wako pale. Kwa hiyo kuna ile hali fulani hivi ambayo kila sehemu kutakuwa busy. Seben labda ameona kabisa akurekodiki ama aweze akafanya kitu, unaona.
Hi, it's Zari, aka the Boss Lady, and I'm in Tanzania.
Lakini pia hata nje, yani alikuwa anatafuta utulivu labda kuweza kufanya iko kitu, lakini watu wamepeleka mtazamo katika hali hiyo kwamba alikuwa humo ndani na issue nyingine kama hizo.
Tomorrow, me and my Soft Care team will be at Zanaki Secondary School beginning at 10 a.m.
Tumeshazoea kuona picha nyingi sana watoto wao wakija kwamba Diamond anakuwa analala nao watoto wake, lakini hili hatujaona kama alilala nao pamoja, aliamka nao, na ndio maana watu wengi sana wanajiuliza maswali, je, Zari this time alilala kwa Diamond Platnumz ama ni vipi? Na wao ni ma co-parents tu. Sasa na tunajua kabisa kwamba Zari yupo kwenye mahusiano yake mengine.
Hi, it's Zari, aka the Boss Lady, and I'm in Tanzania.
Hapa inakuwaje? Anyway, kwako mtazamo wako ni upi?
Tomorrow, me and my Soft Care team will be at Zanaki Secondary School beginning at 10 a.m.
Naomba nikuache na hili, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usahau kushare, usahau kulike. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.
Hi, it's Zari, aka the Boss Lady, and I'm in Tanzania. Tomorrow, me and my Soft Care team will be at Zanaki Secondary School beginning at 10 a.m. Hi, it's Zari, aka the Boss Lady, and I'm in Tanzania. Tomorrow, me and my Soft Care team will be at Zanaki Secondary School beginning at 10 a.m. Hi, it's Zari, aka the Boss Lady, and I'm in Tanzania. Tomorrow, me and my Soft Care team will be at Zanaki Secondary School beginning at 10 a.m.
Hi, it's Zari, aka the Boss Lady, and I'm in Tanzania. Tomorrow, me and my soft care team will be at Zanaki Secondary School beginning at 10 a.m. Hi, it's Zari, aka the Boss Lady, and I'm in Tanzania. Tomorrow, me and my soft care team will be at Zanaki Secondary School beginning at 10 a.m. Hi, it's Zari, aka the Boss Lady, and I'm in Tanzania. Tomorrow, me and my soft care team will be at Zanaki Secondary School beginning at